Pale Hamwezu na Mfumwa, Kisari na Mwanga, na hatimaye tutamwomba Mchungaji Justin Sembua aweze kutufanyia sala tuweze kutoka hapo nje kwa ibada. Hamwezu na Mfumwa.
Yaani sogeza kwake naijua, naijua sirari ya mapenzi yake. Ulificha, ulimficha, ulificha adui hatanipata. Unificha, unificha mkono nikiwa peke yangu napotea, popote uendapo ni mbele yangu. Misi yose unitulize sana.
Neno la Mungu linasema, ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Huyu sawa. It's okay.
Watakaoitwa na Mungu. Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Unapata wenzako mudi unatumbukia, mudi unapata
Ninashukuru kwa ajili ya msiba huu ambao umetokea. Mungu ana makusudi yake. Msiba huu ni mzito sana. Huu msiba ambao unachukua watu wanne katika familia tumbo moja umetusikitisha sana msiba huu, na umetuumiza sana huu msiba, lakini mapenzi ya Mungu hatuwezi kuyazuia. Basi tumewazika ndugu zetu watatu, watazikwa huko Dar es Salaam, lakini mmoja tumemzika hapa katika ushirika wetu Msangeni, nyumbani kwake alikojenga.
Basi tunashukuru zoezi limekamilika vizuri la kumhifadhi mwenzetu katika nyumba yake ya milele. Basi tunaendelea kuifariji familia mpaka hapo atakapoondoka kesho kwa ajili ya kuweza kuendelea kule Dar es Salaam kuzika wale watatu ambao wamebakia. Lakini kwa kweli mapenzi ya Mungu hatuwezi kuyafananisha na kitu kingine chochote kile. Kwa sababu kile tungeweza tukasema kwamba kwa nini asingechukua pale na pale, akachukua ndani ya familia moja, ndani ya tumbo moja. Lakini basi mapenzi ya Mungu ndivyo alivyokuwa. Basi tuendelee kumshukuru Mungu na endelee kumfariji mama na baba na wanafamilia wote katika familia hii. Basi Mungu ambaye ameweza kuwaumba akawatoa, tunataka kusema basi Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.